Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa CBS Moses Wamoto. Mimi nimesimama kiti ya mwanachama wa youth kama kiongozi. Ilichonitokea ndio mimi niseme nasimama hii kiti ni kwa sababu niliona maslahi ya vijana, mimi nimeibeba mengi sana, na nikasema raundi hii mimi nitawaongoza na nitawaongoza chini ya mrengo wa chama cha UDA. Vile nimesimama hapa, nimesimama kuwakilisha chama kuu cha UDA, chama tawala, nikiwa na lengo kuu ya kukamilisha malengo yake ya kuongoza miaka miwili, two term, na lengo letu kuu ni kukamilisha kazi ambayo iliyowekwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, na pia kwa sababu vijana ni mojawapo wa mrengo huu, mimi nimesema nikuwe kiongozi wao ndio tuendeshe chama hii katika kaunti yetu ya Bungoma kwa usawa. Na mimi najua ile nguvu ambayo mimi niko nayo, nitatumikia hawa vijana vizuri na nitawakilisha vizuri, na pia nitatetea maslahi yao. Vijana wanapitia shida mingi sana, wengine wao ni wanafunzi bado kupata karo imekuwa shida, wengine wao ni wanabiashara, wengine ni ajira. So mimi kazi yangu kuu nikichaguliwa kama youth leader wa chama cha UDA, mimi nitahakikisha vijana wamefikiwa, vijana wameangaziwa sana kwa kiwango cha juu. Mwito ambao mimi ningependa kutoa kwa wanachama wa UDA na wapinzani wangu ni ya kwamba wakubali kuleta wanachama wapya katika chama cha UDA na wawakaribishe, kwa sababu hii ni demokrasia tunaifanya. Kuna wengine nimeona wanaleta vurugu na tuko chama moja, hiyo si mrengo mzuri. Inafaa tukae chini tukaribishe wanachama wengine wakuje, tuhakikishe chama cha UDA kimekuwa chama tawala katika kaunti ya Bungoma.
Naitwa Obama kutoka Webuye West. Kwanza nataka kusema ya kwamba the president of this country means well for this country. What is lacking ni watu wa kumsaidia kazi hapa chini. Ndio maana tumeona ya kwamba tusapoti hii kijana anaitwa Wamoto kwa kiti cha youth leader Bungoma County ili amsaidie kusukuma kazi mbele na kumarket hii chama ya UDA, na ndio maana tupate two term. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Kiongozi Nanda, natoka Kabuchai, na sisi kama wakaaji wa Bungoma, vijana hasa, tumeumia sana tukiangalia ya kwamba tutaishi kwa opposition. Kwa miaka 5 tumekuwa kwa serikali, tumeona matunda yake, na sahizi tumeamua ya kwamba tunataka kutumanisha mtumishi wetu who is a pledge to us as youth of Bungoma, na none other than CBS Wamoto.